Aya, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV kazi. Dunia Ina Mambo TV ni kawaida na kuletea vitu kali, vitu moto. Kitu iko. Like the video, share the video, subscribe the channel. Tafadhali. Tafadhali, tafadhali. Mafans. Saa zingine ukigoma unagoma kweli. Haya, hapo tuko na Boniface. Tuko na bibi yake imekuja hapa. Tuko na Ruth. Tuko na Ayub. Hapo nasema hivi, kama binadamu wangepewa kitengo cha kusimamisha risk, basi kusimamisha risk, kuna watu tungekufa na njaa. Unasikia? Kama binadamu angepewa kitengo cha kusimamia risk, basi kuna watu tungekufa na njaa. Point clear. Mwandishi anasema hapa, kama binadamu angepewa kitengo au kama binadamu angepewa cheo, angepewa position ya kusimamia kitengo au kitengo ni kusimamia chakula au risk au chochote kama chakula, basi kuna watu tungekufa na njaa. Kwa sababu gani mwandishi anasema hivyo? Kwa sababu kulingana na binadamu, bila binadamu wako, binadamu ni watu wa kudhulumu, binadamu watu wa kunyang'anya, binadamu ni watu wa kushow off. Kama sasa huyu Boniface amekuja kuonyesha hako na hela, amekuja kuonyesha yeye ndiye analisha watu. Ndio maana hii msemo, kama binadamu angepewa kitengo cha kusimamia risk, basi kuna watu tungekufa na njaa. Kama Boniface hivi, kama yeye ndiye angekuwa kuna uwezo ya kulisha Ayubu, angesanyang'anya Ayubu hiyo risk. Kama anaweza kuja kunyang'anya mtu bibi na ako na bibi na watoto watatu, kama anakuja kuonyesha mtu madharau na ako na kwake, je, kama angekuwa na uwezo ya kusimamia Ayubu, yeye ndiye anapeana risk, singekuwa Ayubu sasa hivi amesha kufa. So binadamu kama hawa ambao wako na tabia kama Boni, ambayo wanawacha bibi zao na watoto, wanakuja kudandia bibi ya wenyewe na watoto, anaona hizi ndio yao ndio mzuri. Hizi vitu kama hizi tuache, vitu kama haya tuache, tabia kama hizi tuache. Kwa sababu gani? Kudandia familia ya watu, kudandia familia ya watu si vizuri. Na wewe uko na familia yako, na wewe uko na watoto wako, mbona unaona ya Ayubu ni mzuri? Unapenda watoto au unapenda bibi? Kama unapenda bibi, chukua Ayubu mwenyewe sakupea. Kama unapenda watoto, suko na zako. Na ujinga kama hizi sijui inapatikana aje. Wanaume wajinga kama hao wanapatikana wapi? Wanaume wajinga kama huyu unapatikana wapi? Na hiyo Boniface na gani ni wasiataneza ni kuni yeye. Kwa sababu bile yuko, kwa sababu ya ujinga huwezi pata na mtu mwingine ya kudandia watu familia zao. Hii ni umalaya hali ya juu sana. Hii ni ujinga hali ya juu sana. Hii ni upumbavu hali ya juu sana. Unadandia watoto, unadandia watoto ambao haifai. Unadandia watoto ambao si wako. Hata kitu ya kuanalyze hapo unashindwa unalala. Una analyze ujinga yake, una analyze ukumbafu yake, una analyze nini? Kwa sababu gani? Kitu ambayo hujawahi fanyika dunia mzima. Uko na bibi, unawacha bibi yako, unaenda kwa bibi ya mtu, unadandia watoto wake. Alafu unajigamba pale kifua, unajigamba hapo na kitambi ya mtura, unajigamba hapo na kitambi ya githeri, unajigamba hapo na kitambi ya KDF, unajigamba hapo na kitambi ya nini? Mwala. Unajidanda hapo na kitambi ya nyama za kuiba. Unajigamba hapo na kitambi ambayo ingia akili kusema uko na pesa. Hiyo hela uko nayo, siende wao nao wengine hawana family. Mpaka unakuwa kamera hutaki kujua. Hani kitambi yako imebeba akili yako.
Hmm?